Tumo ndani ya serikali hapa Zanzibar. Mzee wetu alituongoza katika maridhiano, na sisi tunayafuata kwa namna ambavyo misingi ya maridhiano inatakiwa. Tunafahamu kuna mambo bado hayajawa sawa. Tunafahamu madhila, vidonda vya madhila ya chaguzi sio 2020 na kurudi nyuma, bado vibichi. Lakini wajibu wetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha tunapata majawabu ya changamoto mbalimbali. Leo hii tulikuwa tufanye mkutano wetu Gombani. Kuna baadhi ya watu bado wanadhani wanaweza wakafanya vile wanataka. Leo tuko hapa ofisini kwetu, lakini nataka nimwambie kamishna wa polisi wa Zanzibar, na polisi wako hapa, wamfikishie ujumbe. Sisi ni viongozi, tunataka utulivu, stability katika nchi yetu. Yeye kamishna tunajua historia yake. Sisi tunataka tujenge Zanzibar yenye maridhiano. Tunataka tujenge Zanzibar ambayo inazingatia haki za watu. Tunataka maridhiano yawe na haki sawa kwa watu wote. Kama kamishna amezuia mkutano wetu Gombani, halafu tukaona CCM wanafanya mkutano Gombani, asitulaumu. Asitulaumu. Na nataka pia nimfikishie salamu Rais Mwinyi. Kwa mara nyingine narudia haya maneno, huwa sipendi kuyasema, lakini lazima niyaseme. Sisi tumo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa miguu yote kwa dhamira njema kabisa, lakini haina maana kuwa tutakapoona yale ambayo kimsingi yeye na Maalim Seif walikubaliana hayafanyiki, hatutauliza mara mbili kuondoka kuendelea na mambo yetu. Miongoni mwa mambo ni kama haya ya haki za watu, haki za mikutano. Lakini pili, salamu hizi pia ziende kwa Rais Samia. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kuteua wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi binafsi, sisi kama chama, uteuzi wake wa kamishna wa polisi Zanzibar umetusononesha. Hatujaufurahia kwa sababu historia ya huyu kamishna tunaijua. Tunamuomba rais atafakari. Lengo letu sisi tunataka haki, utulivu na demokrasia ishamiri. Bila haki na demokrasia kushamiri, mambo yote mnayoambiwa sio uchumi wa buluu hayawezekani. Bila haki na demokrasia hakuna mwekezaji atakayekuja Zanzibar kuwekeza au Tanzania kuwekeza. Kila mtu anataka awekeze pesa yake mahala ambapo kuna utulivu. Na sisi kama chama tumetimiza wajibu wetu. Viongozi wetu hawa wamechukua dhamana za chama wakiwa wanajua kabisa kabisa kuna maeneo ambayo ni red line.
Ikikatizwa hatumo. Mambo yanayohusu haki za watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba salamu hizi wafikie viongozi hao vizuri, kwa heshima kabisa, kwamba tunaona, tunafuatilia. GNU inapaswa kuwa na faida kwa watu wote, inapaswa kutenda haki kwa watu wote. GNU haipaswi kutengeneza tu uhalali wa CCM kuongoza. GNU inapaswa kutengeneza mazingira bora ya Wazanzibari katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inabakia kuwa imara, yenye umoja, na Zanzibar yenye mamlaka kamili inafikiwa, kwa sababu ni haki yenu. Mwisho, nataka niwahakikishie wanachama wa ACT Wazalendo ya kwamba chama hiki kitaendelea kupigania haki za watu wote Zanzibar na Tanganyika. Tutaendelea kupigania kupatikana kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mabadiliko makubwa ya katiba ya Zanzibar. Tutaendelea kupigania kuhakikisha chaguzi zinafanyika kwa haki, chaguzi zinazosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ambayo itatenda haki kwa watu wote. Tutaendelea kupigania masuala yenu. Tunajua gharama za maisha zimeongezeka sana, bei za bidhaa muhimu zimeongezeka sana. Tunajua vijana wanamaliza vyuo hawana ajira. Tunajua umasikini unashamiri. Tutaendelea kushirikiana nanyi chini ya viongozi wetu hawa ambao sasa wana nyadhifa kamili kabisa kuhakikisha mstari ambao alituachia Maalim Seif tunaendelea kuusimamia, na sisi tunawaomba muendelee kutuunga mkono. Msikubali kugawanywa. Mbinu zote zinazofanyika ni kutaka kuwagawa. Pemba siku zote ndio imekuwa ngome imara wa siasa za mabadiliko katika nchi yetu. Uongo? Toka siasa za vyama vingi vianzishwe, Pemba haijayumba, si ndio? Sasa watu ambao wanataka kuinyong'onyeza Pemba muwajue mapema na muwatenge mapema. Pemba ibakie kuwa ngome imara ya mabadiliko na mageuzi na demokrasia katika nchi yetu. Sawa sawa? Mnaniahidi? Wangapi wanasema wananiahidi Pemba itabaki imara? Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.